Tutaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Kitabu cha Mwanzo, kichwa cha somo kinasema Bwana anikumbukaye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararat. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Haleluya. Nimesema Mungu anikumbukaye. Katika maisha ambayo tunaishi duniani, kuna jambo moja muhimu sana, na jambo hili ni kukumbukwa. Hakuna jambo linaloumiza moyo kama kusahauliwa. Ukisikia kwamba umesahauliwa, ni jambo linaloumiza sana. Kuna wafanyakazi kwa mfano huko kazini, amefanya kazi miaka kadhaa na akasahauliwa kupandishwa daraja lake. Alikuwa labda daraja la pili, ikabidi apandishwe kwenda daraja la tatu, lakini akatokea mazingira ya kusahauliwa pale. Huyo mtu ni kwamba mshahara wake hawezi kupanda kile kiwango. Na huyo mtu ni kwamba asipopanda lile daraja, ipo heshima ambayo ilibidi aipate kwa kupanda lile daraja, lakini kwa sababu amesahauliwa, ataendelea kuwepo kwenye lile daraja la awali, asipelekwe kwenye daraja ambalo anatakiwa kuwapo. Amesahauliwa. Lakini Mungu leo anatuambia mchana wa leo ya kwamba yuko mtu mmoja anaitwa Nuhu. Baada ya kukaa kwenye ile safina kwa muda mrefu, siku nyingi, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Tena si akamkumbuka yeye peke yake, akakumbuka na wale wanyama, akakumbuka na wale watoto wake. Lakini Nuhu ndiye hasa alikuwa ni target. Alikumbukwa Nuhu kwanza, halafu akakumbukwa na wanyama, akakumbuka na watu wengine. Kwa hiyo nilivyotafakari kwa habari ya neno hili, nikasema mtu mmoja leo inabidi akumbukwe na Bwana. Yuko mtu mmoja ambaye amesubiri sana kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6, akasema Bwana utanikumbuka lini? Lakini leo Mungu anasema nimekukumbuka. Bwana anaenda kukukumbuka. Umekaa kwenye kiwango hicho miaka mingi, umekaa katika hiyo position muda mrefu, lakini liko neno mchana wa leo la kukutoa hapo ulipo kukupeleka mahali pengine, maana Mungu anaenda kukukumbuka. Anasema maji yakapunguka na chemchemi zikazuiliwa. Unajua kumbe ziko chemchemi wakati ile gharika, wakati ile maji ile mvua inanyesha, Biblia inasema Mungu alifungua madirisha. Yako madirisha ya mbinguni ya mvua, Mungu akayaruhusu yaweze kumwagika. Sio madirisha ya mbinguni tu. Unajua hata hapo tulipo kuna maji. Wangapi wanaamini hapa tulipo kuna maji? Si yako maji? Si tunachimba visima, haleluya. Si yako maji? Nani aliyezuia yale maji yasitoke? Hivi umewahi kukumbuka, umewahi kufikiria ya kwamba hivi endapo hayo maji yaliyoko hapo chini, sisi ambao tumechimba visima kwetu, si ndio? Mungu akaamua ayalipue. Ni hivi, yani wote hapa tungezama. Wale waliosoma soma kidogo hapa chini kuna kitu kimoja kinaitwa water table, yani labda kwa anasema meza ya maji. Kuna ndugu yetu mmoja hapa yuko na mtaalamu wa maji, anipungie mkono. Yule mtaalamu wa maji yupo mtu mmoja mtaalamu wa mambo ya maji yuko hapa. Kwa hiyo chini ya ardhi kuna maji, Lakini Mungu ameyazuia hayo maji, anayachipuza mahali fulani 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 na fulani. Lakini kama Mungu ataamua ya maji ya chini yatoke juu. Kwa hiyo tangu akazuia yale maji yasiendelee kububujika, akazuia. Kwa hiyo Mungu alivyomkumbuka Nuhu akasema kwamba Mungu akamkumbuka 150. Hakuna sauti ya Mungu juu ya Nuhu. Hakuna sauti iliyosikika juu ya Mungu ya Nuhu. Hakuna. Kimya. Yaani Mungu madirisha alipofungwa, alipofungiwa Nuhu kwenye lile safina, Mungu akakaa kimya. Sasa fikiria jambo moja. Na dirisha, unajua mpaka dirisha Nuhu, dirisha lilifungwa. Alikuwa kwenye lile jengo, kwenye ile safina. Yaani nje kote ni maji, yeye yuko ndani. Biblia inasema siku 150 ndo maji yakaanza kupunguka. Haijalishi, unajua kuna wakati ambao unaweza kuomba maombi ukasema, hivi kuna mtu ananikumbuka mimi kweli? Hivi nipo mimi kweli? Nipo kweli? Kuna mtu ananikumbuka kweli? Biblia inasema kwamba mama anaweza akamsahau mtoto anayemnyonyesha. Anaweza akamsahau mtoto anayemnyonyesha, lakini yuko Mungu aliye hai ambaye hatakusahau wewe. Rafiki yako ambaye mmefanya kazi pamoja, labda mnataka mgawane, anaweza akakusahau, lakini yuko Mungu ambaye hatakusahau. Kwa hiyo mchana wa leo, hebu unapofikiria hili somo ya kwamba Mungu anikumbukae, nataka uondoke na kitu kimoja ya kwamba Mungu kumbe hajanisahau. Mungu kumbe hajanisahau. Mungu anasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, asiyebadilika ni Mungu peke yake. Haleluya. Ndiye ambaye nakutambulisha mchana wa leo. Anasema akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye. Kwa hiyo Mungu anapokukumbuka, kumbuka na afya yako, atakumbuka na uchumi wako, atakumbuka na watoto wako. Haiwezekani wewe ukakumbukwa na Bwana halafu mambo mengine yakaharibika wakati huo huo. Anasema baraka za Bwana utajirisha na wala hakuna majuto ndani yake. Haleluya. Kwamba Mungu anapoachilia mlango wa baraka, anapoachilia mpenyo kwenye maisha yako, anahakikisha kwamba hakuna majuto. Tuko pamoja? Haiwezekani leo hii ukaja hapo ukamshuhudia Mungu ya kwamba Bwana amenipa uzao, halafu sasa huyo mtoto kila siku upo hospitali. Yaani kila siku mara sindano, mara kitu hiki, mara anasema baraka, utajiri wa Bwana. Mungu anasema anakutajirisha wala hakuna majuto ndani yake. Liko neno lile, hebu tuangalie, nafikiri ni itakuwa ni Mithali pale. Ngoja niangalie hili neno. Kitabu cha Mithali 10:22. Anasema Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Haleluya. Anasema baraka ya Bwana hufanya nini? Hutajirisha na wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba baraka hizi zimetoka kwa Bwana ni ile hali ya kutochanganyika na huzuni ndani yake. Sijui kama unanielewa. Yaani ile hali ya kutochanganyika na huzuni ndani yake ndio kwako iwe kielelezo ya kwamba baraka hizi ni za Bwana. Ukiona jambo Mungu ukiona umetendewa jambo lakini linakuja na uchungu ndani yake, linakuja na maumivu mengi na masumbufu mengi ndani yake, uweze kuwa na maswali ya kwamba hili jambo sio, hili jambo sio. Biblia inasema shetani anajifanya kama malaika wa nuru. Wakati mwingine shetani anakuja kwa sura ya malaika, na usipokuwa makini unaweza kumfuata. Ndio maana Suleiman akaliona hili, akasema baraka ya Bwana utajirisha, ya kwamba lolote ambalo Mungu ameliamuru lije katika maisha yako halitachanganyika na huzuni ndani yake, halitakuwa na majuto ndani yake. Mungu huwezi kumwomba Mungu akakupa ndoa halafu ndoa hiyo ikawa ya uchungu na uchungu na uchungu, haiwezekani.
Huwezi kumwomba Mungu kwa habari ya uzao halafu watoto wako tena wakapata shida shida shida, haiwezekani. Huwezi kumwomba Mungu kwa habari ya kazi halafu hiyo kazi tena inakufanya wewe uwe mtumwa, uwe mateka, haiwezekani. Baraka za Bwana utajirisha na hazichanganyiki na huzuni ndani yake. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu akamkumbuka Nuhu. Wako watu wengi ambao tunaenda kupitia mchana wa leo kwa habari ya kukumbukwa na Bwana. Natamani sana hili somo ulielewe ya kwamba Mungu anapoenda kukumbuka, hata kukumbuka wewe tu, atakumbuka na mume wako. Kwa hiyo unapoomba kwamba Mungu naomba nikumbuke, mwambie Bwana kumbuka na hili, Mungu kumbuka na hili, Mungu kumbuka na hili. Unajua kuna maombi mengi sana tunaweza tukaomba, watumishi wa Mungu. Tunaweza kuomba masaa mengi sana, lakini yako maombi mawili muhimu sana mbili inabidi uyajue. Maombi haya mawili. Ombi la kwanza, Mungu naomba unisaidie. Ombi namba mbili, Mungu naomba unikumbuke. Unajua Mungu akikukumbuka, Mungu akikukumbuka, hakuna jambo ambalo ni jema la kupendeza kama kukumbukwa na Bwana. Mwanadamu anaweza kukumbuka kwa kitambo tu, lakini Mungu akikumbuka, unajua hili jambo litadumu, kwa sababu baraka za Bwana zatajirisha, hakuna uchungu ndani yake. Kwa hiyo upenda sana kukumbuka na Bwana. Usipende sana kuwafuatafuata watu, mbona unipigii simu? Siku nyingi hujanipigia simu. Unajua wakati mwingine tunatekewa, tunaanza kuwapigia watu simu, siku nyingi sijakusikia. Haleluya, sijakusikia siku nyingi, siku nyingi sijakusikia. Ni kwa sababu hao ni wanadamu. Hao ni nini? Ni wanadamu. Lakini yuko yule ambaye akikukumbuka itajulikana katikati ya mji wako ya kwamba mama huyu amekumbukwa na Bwana. Unakumbuka kicheko ambacho Hana alikipata baada ya kumpata Samueli? Unakumbuka? Hivi unakumbuka ni miaka mingapi Hana alikuwa anaenda mbele za Bwana kwa maombi? Mpaka ule mwaka wa mwisho anaenda anaongea na Eli. Eli anamwambia we mwanamke mlevi, anamwambia sivyo, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Na Mungu alivyomkumbuka Samueli akaja, akawa ni nabii, akawa ni kuhani, mtu mkubwa katika Israeli. Mungu akawa amemkumbuka Hana. Hata asubuhi ya leo na mchana wa leo ninaamini kabisa ya kwamba Mungu anaenda kukumbuka. Iko mahali, pako mahali ambapo unataka Mungu akukumbuke, lakini asubuhi ya leo hebu nenda ongeza imani yako ya kwamba Bwana, najua mwezi wa kwanza umepita, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, lakini najua mwezi wa saba ya kwamba Bwana unaenda kunikumbuka mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na kazi yangu. Bwana utatokezea, ninaenda kuona msaada wa Bwana, na Mungu anaenda kufanya. Pandisha kiwango cha imani, pandisha kiwango cha imani ya kwamba Bwana anaenda kukumbuka. Na kingine muhimu sana, Mungu anaenda kukumbuka, maana kutendea jambo kubwa katika maisha yako. Basi hebu muombe Mungu Roho Mtakatifu akupe hekima ya kuweza kuishi katika mazingira hayo mapya unayoyaendea. Unajua unaweza kuomba Mungu kwa habari ya utajirisho, ukatajirishwa, ukafanikiwa, lakini ukasahau kuomba Mungu kwa habari ya hekima ya kule unakoenda. Inabidi umuombe Mungu kwamba Mungu, unaponikumbuka nipe hekima kuishi, nipe hekima ya kustahimili, nisibadilike, nisiache ibada, nisiache kuomba. Sio Mungu akikumbuka tena na ibada unaacha, na kuomba uombi tena. Unaangalia akaunti yako unaona, mbona hela zinatosha. Haleluya. Hivi unaweza kuamka asubuhi unakuta kwamba kuna tangazo kwamba tumebadilisha hela zote, tuna print hela mpya, tunawapa watu muda mchache sana. Imewahi kutokea mara nyingi tu katika nchi za Afrika, watu baada ya kuficha hela zao, wameficha mamilioni, wameficha mahela, wameficha mahela, wameficha, linakuja tangazo kwamba bwana, tunawapa siku, tunawapa mwezi mmoja, nyinyi wenye mahela mlificha, tunaenda kuprint hela mpya. Kwa usipozileta hizo hela ni makaratasi. Sijui kama mnaniamini, mnaelewa hiyo kitu. Kwamba hela ulionayo serikali inaweza kaamka tu asubuhi kasema kuanzia kesho tutumie hiyo hela, au kuanzia miezi miwili ijayo, 300 ijayo tunabadilisha hizo pesa. Watu wanaanza kukimbizana na mahela kwenye mifuko ya masandarusi. Sasa ukienda kule unakuuliza, ndugu yangu, hizo hela ulizipata wapi? Haleluya. Umebeba mfuko wako wa shangazi kaja, umejaza noti, unakimbizana na ule muda ambao serikali imekuambia. Ukifika ule unakwambia, sasa rafiki, hebu tuambie hizi hela ulizipata wapi? Leta vielelezo.
Kuna watu wataacha pale watakimbia. Haleluya. Haleluya. Hizo ni serikali huwa zinaweza zikafanya. Lakini yuko Mungu ambaye anatukumbuka. Yuko Mungu ambaye anatukumbuka. Natamani mama mmoja leo unapotoka hapa mwambie Bwana, naomba nikumbuke. Inawezekana umeomba maombi mengi sana, lakini iko ombi moja ambalo nakuletea mchana wa leo ya kwamba Bwana naomba nikumbuke. Haijalishi utaomba kwa masaa mangapi, lakini omba tu neno hili kwamba Mungu naomba unikumbuke. Naomba nimekumbuka. Nimekaa kwenye hii safina miaka mingi. Nimekaa kwenye safina kwa miezi mingi, lakini Bwana naomba nikumbuke. Haleluya. Twende tukamwangalie mtu mmoja anaitwa Yusufu. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Yusufu. Hebu fungua kitabu chako cha Mwanzo sura ya 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Yusufu anaongelewa hapo. Kitabu cha Mwanzo 40. Mwanzo 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 15, halafu tutaenda kumalizia 23. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akaghadhibika, akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadhaa wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mmoja kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake. Akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kama unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa dhabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu. Nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. 14 anasema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu katika hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mstari wa 23 pale anasema, lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Watu wawili ambao ndoto zao zimetafsiriwa na Yusufu. Mmoja anarudi kwenye kazi yake ya awali. Ukisoma hapa chini, yule mmoja mwingine Biblia inasema kwamba akaenda akatundikwa, akauawa. Lakini huyu ambaye anarudia ile kazi yake ya awali, Yusufu anasema kwamba unikumbuke, ukanitaje kwa Farao. Akawa anaelezea ile hali inayompata kwamba niko hapa gerezani, unajua mimi sijafanya kosa lolote, na kwamba nyumbani kwangu mimi niliibiwa. Akasema ukanitaje huko ili nitoke mahali hapa. Lakini mnyweshaji, hebu sema mnyweshaji. Yule mnyweshaji alipotoka pale akaenda kwa Farao na ndoto yake ikawa imetimia. Akaenda kalukaluka, akafurahi, akawaambia na ndugu zake, jamani, mimi nimerudi, mimi niko vizuri sasa. Leo angesema uko poa, uko vizuri, uko nyumbani mwake, nimerudi jamani, ningewapigia Simu watu wawili watatu, ale vipi? Unakumbuka namba hii? Wewe fulani, ni mimi, nimerudi sasa, nipo. Anasema mnyweshaji akamsahau Yusufu. Na ikapita miaka miwili. Hebu kumbuka mtu ambaye umemfanyia jambo kubwa, ukitarajia kwamba kuna mema fulani atakufanyia, lakini huyo mtu anakusahau kwa miaka mingapi? Miaka miwili. Kwa miaka miwili Yusufu akiwa gerezani anaangalia siku ya kwanza mnyweshaji ametoka, akawa anahesabia labda itakuwa kesho. Yusufu anaenda kulala, anarudi siku ya pili, anasema labda leo, labda jana, kwa sababu alikuwa na furaha nyingi akawa amenisahau, labda leo atanikumbuka. Ikapita siku tatu, ikapita wiki moja, akasema la, inawezekana huu mwezi wa kwanza, maana muda mrefu yuko hapa, labda huyu mtu sasa atakuwa ananikumbuka. Ikapita mwezi wa kwanza, ukapita mwezi wa pili, ikapita miezi sita. Yusufu akakaa akasema inawezekana miezi sita, najua miezi sita labda mambo yamekuwa mengi sana, labda ukifika mwezi wa saba atanikumbuka. Mwaka mmoja ukapita. Akasema mwezi mmoja, mwaka mmoja ni muda mrefu sana, hivi kweli huyu mtu atanikumbuka? Labda mwaka wa pili atanikumbuka. Ukaja na mwaka wa pili, anasema akamsahau kwa miaka miwili. Mimi sijui wewe unaona umesahauliwa kwa wakati gani. Sijui jambo lako unahisi limekaa kwa muda gani, lakini yuko Mungu ambaye leo anaenda kukukumbuka. Yuko Mungu ambaye anaenda kukumbuka kwenye jambo lako. Na akikumbuka itaenda kujulikana. Yaani utajua ya kwamba huyu Mungu amenionekania. Amenionekania, utajua. Kwa hiyo Yusufu amekaa gerezani, mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, anasema akamsahau na maisha yakaendelea. Ukikaa wakati fulani unaweza ukawaza, wako watu wengi ambao unahisi wangeweza kukukumbuka. Wote tuna ndugu hapa, tuna watu ambao tumewasaidia, tuna watu ambao tunafahamiana nao. Unahisi labda huyu atanikumbuka, labda huyu labda huyu atanikumbuka. Amekaa kimya. Unatamani kuongea naye, amekaa kimya. Labda pengine unajaribu hata kuileta story yako kidogo ila apate tu kidogo kwamba labda unazungumzia jambo fulani, amekusahau. Yusufu katika gereza akawa amesahauliwa kwa muda wa miaka miwili. Kwa muda wa miaka miwili. Kumbuka Yusufu yuko gereza. Kwanza aliibiwa, ameuzwa utumwani, yuko pale Potifa anataka afanye dhambi naye, Yusufu anakataa, anatupwa gerezani kwa muda wa miaka miwili. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, Mungu anamtendea jambo Yusufu na anasema hakika huyu ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapokumbukwa na Bwana, yako mazingira ambayo tunatamani kwamba wanadamu watukumbuke, lakini kumbe wanadamu hawana uwezo wa kututoa pale tulipo kutupeleka sehemu nyingine. Akamwambia huyu mnyweshaji, ukalitaje jina langu, ukamwambia Farao yuko mtu, yuko kule mtu. Anasema akamsahau miaka miwili. Sijui ni muda gani unahisi umesahauliwa. Inawezekana ni mwezi, miezi miwili, miaka mitatu, mwaka, miaka 10 inawezekana. Jambo lako unahisi kwamba limesahaulika, lakini mimi nakwambia mchana wa leo ya kwamba jambo lako mbele za Bwana, Mungu hajasahau, bado Mungu atafanya, bado Mungu atakukumbuka, na ya kwamba anakutoa hapa anakupeleka mahali pengine. Hebu tumwangalie Yusufu, ile sura ya 41. Anasema kwamba ikawa mwisho wa miaka miwili mizima Farao akaota ndoto. Ndio ile ndoto ambayo Yusufu huyu Farao anaota ya yale masuke matano ya wale ng'ombe, yale masuke yaliyokonda na yale masuke yaliyoshiba. Ngoja tusome. Ngoja tusome. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao.
Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyo.
Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika.
Akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasilia Farao mambo hayo. Basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Akasema, nayakumbuka makosa yangu leo. Kumbuka miaka miwili imepita baada ya Farao kuhangaika na kuwaita watu waitafsiri ile ndoto, imeshindikana. Huyu mkuu wa waonyeshaji yuko pale, akakumbuka kwamba yuko mtu ambaye alinitafsiria ndoto yangu, ndio maana leo niko hapa. Farao aliwakasi nyumbani kwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huyo pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari, tukamhadithia, naye akatufasilia ndoto zetu. Akamfasilia kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake, ikawa kama vile alivyotufasilia ndivyo ilivyotokea.
Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa.
Anahadisia kwa habari ya ile ndoto ambayo alikuwa ameota, na kwamba yale mambo ambayo Yusufu alikuwa amewahadisia, amewaambia, ndivyo yalivyotokea. Akasema huyu mtu ni Mwebrania. Kumbuka miaka miwili imepita, anaanza kumtaja tena kwa kabila, anamwambia huyu ni Mwebrania ambaye ametufasilia hii ndoto, yupo kule gerezani. Mfalme usipate shida, yuko mtu ambaye anaweza kukufasilia hii ndoto, anaitwa Yusufu.
Sura mstari wa 14 anasema ndipo
Farao akapeleka watu akamwita
Yusufu. Hebu angalia hapo.
Anasema wakamleta upesi kutoka gerezani. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Akasema akanyoa, akabadili nguo za. Yaani kumbe Yusufu alivyokuwa kule Misri, alivyokuwa kule gerezani, yawezekana alikuwa na manywele, yani alikuwa ni mtu yani na nguo zake zimelaluka laluka, yani hatamani, kwa sababu ni wakati ambao yuko gerezani. Hebu fikiria mtu aliye gerezani, mtu ukiwa gerezani, hebu umpelekee mtu gerezani. Kama mzee wangu yuko pale, mzee wa kanisa, suti nzuri kama ile pale. Ukiwa gerezani unafikiri kiatu chako utakitamani? Ukiwa gerezani unafikiri hiyo gauni lako zuri utalitamani? Kwa sababu wewe unachokitamani pale ni uhuru. Unataka uwe huru. Unaambia mimi sijali nimevaa kiasi gani, si nikoje, lakini nataka neno moja kwamba niko huru. Anasema kwamba mfalme alivyomwita Yusufu, akanyolewa nywele, akabadilishwa na mavazi, akaja mbele ya mfalme akawa anapendeza. Mungu wangu anavyokukumbuka leo, Mungu anaenda kutendea jambo jipya. Sio tu atakunyoa nywele zako, sio tu atakubadilishia na mavazi. Kuna wengine hapa Mungu atawabadilishia hata mitaa mnayoishi, mnaenda kuishi mitaa mingine kwa kuwa Mungu anakukumbuka. Atakutoa pale mahali anakupeleka mahali
pengine. Biblia inasema Yusufu akaletwa
ili aje mbele ya mfalme, ili aende kwenye level mpya maisha yake.
Akasema ikabidi ainyolewe nywele, ikabidi
abadilishiwe na mavazi. Mavazi uliyoyavaa sio mavazi unaenda nayo kwenye ufalme mwingine, iko level nyingine ambayo Mungu anakupandisha. Kwa hiyo usisahau. Kuna wakati maduka unayoyaona unaona nguo nzuri, lakini kuna mahali Mungu akakupeleka, unaambia mheshimiwa, unaandaliwa mtu kabisa wa kushonea nguo zako. Unaambiwa tu kiatu chako ni namba ngapi? Ukisema namba 43, vinakuja viatu namba 43. Haleluya.
Haleluya. Ndivyo Mungu ambavyo anavyokumbuka mtu. Akimkumbuka anampandisha juu.
Yusufu akaanza kupandishwa juu. Muonekano wake ukawa tofauti. Akaanza kuonekana ni mtu nadhifu. Akaanza kuonekana ni mtu mzuri. Hivyo kumbe kupelekwa mbele ya wafalme lazima uwe tofauti, si ndio? Huwezi kuenda mbele ya mfalme ukawa vile vile ulivyo, lazima ubadilike. Sasa Mungu anavyoenda kukumbuka leo, anaenda kukumbuka mwezi wa 7. Kuna vitu Mungu atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Mungu atakufanyia vitakuwa kufanya ubadili hata mavazi yako, vitakuwa kufanya hata unavyoongea. Sijui kama mnanisikia.
Yaani hata ongea yako itaanza kubadilika, kwa sababu Mungu anakupeleka kwenye kiwango kingine. Na using'ang'anie. Shalom.
Yaani Yusufu akasema, unajua mimi nywele hizi nimezizoea.
Unajua kuna watu wale wana t-shirt walinunua mwaka 2010 mpaka leo ipo. Wale ambao wana nguo za 2010 wale wakazitoe leo kwa jina la Yesu.
Wale ni nguo za
2015 bado zipo, kazitoe.
Maana Mungu analeta vitu vipya.
Mungu analeta vitu vipya. Akasema mleteni Yusufu, lakini kabla hajafika kwenye hii level, kabla hajafika kwenye huu utukufu mwingine, nataka abadilishiwe mavazi. Akabadilishiwa mavazi. Kuna watu wengine mnasikia mboga saba, Bwana anaenda kukuletea mboga saba. Sijui kama unalipata hilo. Naomba ulidake hilo. Naomba ulidake hilo. Haleluya. Lidake hilo. Lidake hilo. Nimesemaje? Ulidake hilo. Yusufu kabla hajaletwa kwa Farao, Farao ni mkubwa, kumbuka amefadhaika, lakini huwezi kutokea pale vile ulivyo, kwa sababu wewe tayari umepandishwa daraja. Mungu anakupandisha daraja, anakupa na watu tofauti, anakupa na mavazi tofauti, anakupa na ofisi tofauti. Haleluya. Mungu akafanya hilo la kuzidi. Kuna watu wengine wanaona madela labda ndio nguo ya kuvaa. Nakwambia hivi, iko level ambayo Mungu anakupeleka, utaona hizo si kitu. Kwanza utajishangaa, hivi mimi nilikuwa navaa hivi. Katunze hizo picha za zamani, utakuja kushuhudia siku moja. Kuna mtu mmoja atakuja hapa fanya katika maisha yake. Pale Mungu anapokukumbuka. Pale Mungu anapokumbuka. Unajua
mimi nilibahatika kukaa na
kusoma. Mungu alinipa neema nikasoma nje ya nchi miaka mingi iliyopita. Sasa kule nilikoenda hakunaga kitu kinaitwa mboga. Shalom washindi. Sisi tunasema kuna mboga. Yaani kuna ugali alafu kuna mboga. Hivi unajua samaki ni mlo. Samaki. Yaani ni hivi, samaki wanaletwa mezani, mnakula, mnasema bye bye, tuonane baadaye. Kuna mtu mmoja akasema, sasa ugali uko wapi? Ni kiwango tu, ni viwango. Yaani viko viwango ambavyo nyama sio mboga, ni chakula. Sijui kama naongea na mtu hapa. Yaani nyama sio nini? Sio, yani sio futa, yani kitu kina mboga futa. Yaani mzee wangu pale unaleta nyama zinajaa mezani pale, watu wanakula, wakishakula kila mtu anaondoka zake. Wala hakuna anayeuliza kwamba wale wanaosema usimalize mboga, futa hiyo. Haleluya. Kwa hiyo ni viwango ambavyo Mungu akikukumbuka unaanza kuviona vitu katika muonekano tofauti. Kama suti inabidi uvae Jumapili tu, hata siku nyingine ukiamka tu asubuhi unavaa suti. Leo vipi? Umevaa tu suti vizuri. Kwani leo Jumapili? Wewe achana hizo Jumapili. Nimekuja Morning Glory nimepiga suti yangu safi. Kwani shida iko wapi? Yusufu kabla kuonana na mfalme akasema haiwezekani, lazima nimbadilishe, lazima nibadilishe mavazi yake, hata nywele zake zinywele vizuri. Kuna watu ambao yani pengine mimi Mapunda, hii sio staili ambayo natakiwa kunyoa. Haleluya. Iko staili. Kuna wale ambao wanamkumbuka Mheshimiwa Majaliwa aliye waziri mkuu wa zamani. Mnamkumbuka? Yaani ukimwona kama amenyoa kama hajanyoa. Yaani kama unavyomwona leo ndio unavyomwona jana. Mpaka unawaza, huyu kinyozi wake ana kazi kweli? Hivi anafanyaje? Mbona kama namuona vile vile? Inaitwa identity. Yaani kuna muonekano ambao minister uko pale ambao Bwana amekuandalia. Huo muonekano ukija ndio utasema Bwana amenitendea. Tutakapofika kipindi ambacho Mungu ametukumbuka kama ambavyo Yusufu amekumbuka, ndivyo ambapo utaacha kusema kwamba kumbe nyama sio mboga, kumbe nyama ni chakula tu, kumbe samaki nazo ni chakula tu. Unaweza likaja mezani mkala mkasema jamani bye bye tuonane kesho. Haleluya. Ni viwango ambavyo Mungu anaenda kukutendea, anaenda kukukumbuka. Usikae kinyonge. Haleluya.
Usikae kinyonge na wala usione kwamba hapa umefika. Ndio maana tulivyoanza ibada kusema bado Mungu ana jambo na wewe. Bado Mungu ana jambo na wewe. Usijione kwamba wewe hufai. Yusufu alikaa ile miaka miwili, kumbuka yuko gerezani, amevaa zile nguo pengine ni kuukuu na nywele zake yani ziko ovyo ovyo, lakini ilivyofika wakati alipokumbukwa na Bwana asema Yusufu akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake. Haleluya. Akabadili nini? Nguo zake. Ndio maana nimekuambia kwamba mtaa unaoishi inawezekana ni mtaa unaopenda, lakini iko siku ambayo Mungu atakukumbuka. Mungu ataamsha nyingi sana. Mimi natoka hapa Bwana. Hivi kila siku ilikuwa pale kelele, ulikuwa usikii? Ulikuwa usikii zile kelele? Sikuwa nasikia. Sikuwa nasikia zile kelele. Lakini kwa sababu majira ya kuinuliwa kwako yalikuwa ni bado. Ulikuwa bado wakati wa kuinuliwa kwako. Mungu anapokuinua unaweza kuona, mbona kama niko shambani hivi, mbona nikakae mahali fulani hivi, naona bahari, naona mawimbi yakinipepea, nataka nikae mahali kama hapo. Bwana akikukumbuka anabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Atabadilisha afya yako, atabadilisha uchumi wako, atabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Utaanza kumwona Mungu katika hali ya upya sana. Hata ongea yako, unajua kuna wengine wanaongea ongea tu, yani hana hata break. Lakini Mungu akikukumbuka, hata usemi wako unakuwa tofauti. Ukiongea unaongea hekima, ukiongea unaongea busara, ukiongea unaongea kwa vituo na mtu, na ni mtu unayesikiliza. Unajua mtu anayeongea hayupo kwa sababu anaongea zaidi, lakini anayesikiliza, ile neema, ile hekima Mungu anakupa kwa sababu anakupeleka kwenye uwe mtu wa namna ile. Ndio maana Farao kabla hawajamleta Yusufu, wale watu wakawa wamejua protocol, si ndio? Inaitwa protocol, yani itifaki, yani ni mfumo, mpangilio wa mambo ukawa unajulikana kabisa kwamba wewe ukipandishwa cheo hiki lazima utembee kwa namna hii, lazima uongee kwa namna hii. Wewe mama ukishakuwa, yani wewe mama sasa huna mtoto, lakini ukishakuwa na mtoto itabidi uwe mama namna hii. Mungu anaanza kukutengeneza ili uweze kufiti kwenye ile kiwango ambacho Mungu anakupeleka. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatupeleka kwenye matengenezo, huku anatukumbuka, anatutengeneza kwanza, halafu anatupeleka pale mahali ambapo tunastahili kuwa. Haleluya. Kwa hiyo usiogope wala usikate tamaa. Mungu anakukumbuka. Miaka miwili inaweza kuwa ni mingi sana, lakini kwa Bwana si kitu. Miezi 6 inaweza kuwa ni mingi sana, lakini kwa Bwana si kitu. Anasema usiku unaweza kuwa ni usiku wa shida na mateso, lakini furaha huja asubuhi. Iko asubuhi ambayo Mungu analeta. Iko asubuhi yako inakuja, asubuhi ya kicheko Mungu anaileta kwako. Haleluya. Mungu ataleta asubuhi ya kicheko kwake. Mchana wa leo natamani sana neno hili liweze kukaa kwenye ufahamu wako. Naomba usimame pale ulipo. Ninatamani neno hili likae kwenye akili yako. Haijalishi unaweza kuona umechelewa kiasi gani. Yusufu alikaa miaka miwili gerezani, kila siku akitamani atoke. Akaanza kujiongelesha kwa hiyo kufanya kosa lolote. Kuna hali fulani zinatupitia kwenye maisha yetu na tunaanza kujikagua na kuona labda kuna mahali nimemkosea Mungu, labda kuna mahali nimemkosea Bwana. Yusufu akawa anajikagua akasema, mimi sijamkosea Mungu, sasa kwa nini nisitaje?
Kwa nini nakaa hapa? Naomba
unikumbuke, naomba unitendee mema. Lakini mimi nakuambia mchana wa leo, usitarajie kukumbukwa na wanadamu, ukumbukwe na Mungu kwanza. Haleluya. Wanadamu wanasahau. Wanadamu wakishakuwa na wake zao, wakiwa na watoto wao na biashara zao, watakusahau. Maana Mungu ameliona hilo.
Akasema mama anaweza kumsahau mtoto
anayemnyonyesha, lakini yuko Mungu naye kutambulisha mchana wa leo, Mungu asiyekusahau, Mungu ambaye anasimama na wewe, ambaye anasema na wewe mchana wa leo ya kwamba sijakusahau, bado nakutendea jambo, bado kwenye ile ghala ya Mungu ziko
baraka kwa ajili yako, hajakusahau.
Anaenda kukumbuka mwezi wa 7, anaenda kukumbuka.
Mwaka huu tena anaenda kutendea makuu, lakini unapoenda kutendewa mema, hebu kuwa mtu ambaye unaendana na hicho kiwango ambacho Mungu amekupa. Endelea kukaa kwenye ibada, endelea kumtumainia Bwana, usiache ibada,
Usiache ibada, usiache ibada.
Mungu anapokupeleka kwenye level nyingine, kama ambavyo Yusufu amepelekwa mbele ya mfalme, basi wewe usifike mahali ukaacha yale matendo ambayo Mungu amekufanyia. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenikumbuka.
Mungu asante kwa umekumbuka nyumba yangu, umewakumbuka watoto wangu,
umekumbuka mume wangu, umekumbuka afya yangu. Ugonjwa huu umenitesa miaka mingi, lakini Bwana umenikumbuka. Tutaenda mbele za Bwana kumwomba Bwana kwa muda mfupi. Nenda mbele za Bwana, mpazie Bwana sauti. Mwambie Mungu uliyemkumbuka Nuhu, Mungu uliyemkumbuka Yusufu akiwa katika gereza,